Gazeti ingine ya Kiswahili Kenya? Kama kuna ingine Kiingereza, zile za Nairobi, zile zinasomwa na mtu, kila mtu ako Kenya hii, hata ako nje ya Kenya anasoma, sababu hii si sheria unaweza tumia kisiri. Kila kitu tunaweka kwa wazi. Kwa hivyo notice, unasikia notice inawekwa wapi? Kwa newspaper, gazeti, gazeti la kitaifa. Na hiyo gazeti copies mnazipata kwa kila ofisi, county commissioner, ACC, zinabandikwa huko. Hata siku hizi tunasema kwa hiyo miti, kwa hiyo zibandikwa huko kwa miti, kila mtu ajue hii ardhi iko na wenyewe na inaenda kusajiliwa. Wakati hiyo notice inapeanwa, tunaambia sheria registrar kwa gazeti, kwa redio, tunamtafutia nafasi kwa radio station atangazie kila mtu ya kwamba ardhi ya Chepkitale wenyewe sasa wanaenda kuisajili kwa radio station ya lugha ya local language ile watu wanajua, inawekwa pale. Mtu asiseme sikusikia sababu sijui Kiswahili ama Kiingereza. Kisha tunakuwa na kikao kama hii, na ajenda ni moja, kuchagua kamati inaitwa Community Land Management Committee. Na kwa hiyo kikao wanapitisha kitu ya kwanza, wanafanya uchaguzi wa CLMC, Community Land Management Committee. Sasa si COGC, hii ni CLMC. Na hapo wanapitisha tena, wanapia idhini CLMC kwenda ile hatua ingine to register their community land. Na kwa hiyo kikao pia wana approve community membership register. Hapo wamepitisha mambo ngapi? Ya kwanza, kitu ya kwanza wanapitisha, wanaenda kuchaguana. Ya pili, wanapea CLMC wale ambao wamechaguliwa mandate ya kuengage maofisa wa serikali, masurveyors, registrars, adjudication officers, waende wafanye survey na kuregister ardhi yao. Na pia wana approve ile register ambayo imetengenezwa, wana approve ya kwamba hii ni register ya jamii kwa wakati ule tunafanya uchaguzi, because hii register inakuwa updated kila siku. Tumesikia mtoto akizaliwa anaingizwa kwa register, na hiyo resolution lazima ikuwe recorded ama iandikwe vizuri, because hapo ndio nguvu za kuenda kusajili ile ardhi ya jamii inatoka. Ndio tukianza kufanya kazi na CLMC, watuambie nyinyi nguvu mmetoa wapi, ama nyinyi mabroka? So broker anajituma, si ndio? Lakini hawa wajue nguvu ambayo tunatumia kuengage maofisa wa serikali, nguvu tumetoa kwa community assembly. Community assembly ni kikao ama gathering ya mtu yeyote ambaye ako kwa register na ako na miaka 18. Hiyo ndio community assembly. Na hapo ndio nguvu za kuendeleza masuala ya ardhi ya jamii, nguvu inatoka hapo. Kwa hivyo kurekodi ama kuandika ni evidence ama ushahidi ya kwamba idhini Community Assembly wali donate, walipeana nguvu zao waende wakafanyiwe kazi na CLMC.
Unajua watu kama hao ni wengi, huwezi consult kila mtu. Kwa hivyo wale umechagua wakiengage maofisa wa serikali, hiyo inateremka mpaka inafikia mwenye chama ama every member of that community. Idhini, community assembly wapeana idhini ya kupima ama kufanya survey ya ardhi yao, na wakati hiyo zoezi inafika, masurveyors, maofisa wa wizara wanatembea na miguu pamoja na CLMC na mtu yeyote wa jamii hiyo ambaye ako na nafasi na anapatikana, wanatembea wakifanya usurvey wa hiyo ardhi ya jamii. Na kwa zoezi hiyo, traditional boundaries are identified. Have we explained that one?
Kokas ko kale korok iwe yo kokwei biko cho kakure ne CLMC. Ko cho che kwee biko kekwei biko
Between 7 and 15.
Kale kekwe kwanza ne biko 7 nebo 15. Bichoto cho kakekwei yo bichoto cho chekokee.
Ama utatumia hizo niko karibu.
Oh. Bas kongoi kalenjo awek ale kui boyoto kamanut ale awekwok mbukutit nyenyo. Ale mani kamwa kole keitoi kito nye registered ku ye kesirchine kila chi. Ndapo kokwei biko kwanza ne tisap sone akoi 15. Ndakokwei choto cho cheu kose ng'alekab kiotet. Kakekas yot ngele mi kiy kamwaunen no sole sokas nye karam. Chemakubeshete ako surveyors chomakukas ole ng'etchine kiotet. Yeah, thank you.
Traditional boundaries are identified
Kale iwe kiotosiek cho kibo keny cho kibo mbakuko.
Kama kuna mto,
Ale yo kimi ainet.
Njia yake inatambuliwa na inawekwa kwa map.
Ale kiboru yo koki ainet, kiboru ainonot ndabo kikochi ole bo maput.
Kama kuna msitu, msitu unatambuliwa na unawekwa kando.
Kale yo mi mbaoket nyo kiboru kine ang kikochi komos.
Ile njia ambayo inatumika kupeleka mifugo malishoni inatambuliwa na inatengwa.
Ale mba kelwogik kamaran cho kekwere tuga like the ones they take to the cave for example. Cho kekwere kelwogik cho kele cho kekwere mba tuga keben kumeche le kiboru kichek ak kitor komos.
Kuna zile sehemu ambazo our ancestors wanaenda kuwapelekea sacrifices.
Kale mi mba olo kee tuguk kekure ne? Sopkonutik ole bo ndasimutek. Ale olo kee ndasimutek kiboru kine ang kite komos.
Kama kuna shule,
Ale yo mi mba sukulut kiboru kine ngite komos.
kama kuna dispensary,
Yo mi sipitalit kunye unyi kinemu kine ngite komos.
ofisi yote ya serikali inatengwa na inatolewa kwa ajili ya jamii.
Yo mi olobo ofisinik chobo serikali kele rani yo mi mbo ofisit yebo ofisitab chief kinemu yot ngite komos kole makobo inyi serikali.
Kama kuna mtu alitumia njia zake akapata title yake ilapse, hiyo inatoa kwa title.
Ale yo mi mbo nye kichora. Ale iwe, ale yo mi nye kiwo labatenya kunam akot kichorso.
Na hiyo tukifanya, kama kuna jirani tunapakana, kuna jamii ambazo tunapakana, lazima tufanye consultation na wao tuepuke mizozo.
Ale nde yo miten bo biik angichek alake latoshek ale oe kiotosiek simatun ketiechine.
Kwa hivyo sheria inatambua mipaka ambaye imetulia customary, but it must be documented and recognized and marked clearly.
Ale sheria ino chame angoboru, chame tuguk cho kiotoshek cho kikeyai keny. Ndene kokikoine choto cho olebo kiotet sasa, kiotet nyo makeista maput ya makur.
So mwisho mwisho, hao maafisa wa serikali ambaye nilisema wapo, registrar, not registrar, surveyor na adjudication officer. Surveyor anapeleka map, adjudication officer anasema anapeleka list ya jamii na ardhi yao ni kiwango gani, na shule, mabarabara, nini, hiyo list yote unapelekewa registrar, na ikifika kwa registrar wanatoa title.
Kale mi ofisinik aeng'u nebo biikab survey ako nebo biik che kasote tuguchoto cho kamwau tugul cho kararu ale keipchi choto lebo registrar kuyoto sasa sikekon title.
Finally, cheti inatoka ikiwa kwa jina la jamii. Kwa mfano hapa Chepkitale
Okay.
yetu inaitwaje?
Chepkitale Ogiek and then they also in
Hiyo ardhi ni ya jamii, sio ya mtu binafsi.
Kale kiiboru olebo kioto kartasit na title ino boru kole bo koroni biikab Mosop tugul mebere chicha. As kongoi.
Okay, nikiona mahali iko nitakuita tena. Kabla ya mwaka wa 2010 ardhi hii yenu ilikuwa inaitwa trust land, na county councils wakati huo walikuwa wanashikilia kwa niaba ya jamii. Vile naweza kukupatia shilingi 1,000 nikwambie shikilia kwa niaba ya hii watoto wangu, siku ile watafikisha miaka wapatie. Nikikupatia inamaanisha ni yako, hakuna kitu unaweza fanyia, huwezi peana, huwezi kuuza, sababu wewe ni mdhamini. Na court ili clarify vizuri hiyo ukweli. Serikali haiwezi kusema inamiliki ardhi ya jamii. Kwa hivyo ardhi ya jamii sio ardhi ya serikali. Serikali kuu, serikali ya kitaifa ama serikali ya kaunti ni kushikilia kwa muda, wenyewe siku ile watadai wapatie. Kwa hivyo ardhi ya jamii haiwezi kuuzwa, hata nyinyi hamwezi kuuza, sababu sio yenu. Mababu zenu waliwaachia, na nyinyi mnashikilia kwa niaba ya watoto ambao tunaenda kuzaa leo usiku. Ardhi ya jamii haiwezi kupewa kwa wawekezaji, investors, bila approval ya jamii. Na jamii tulisema nini kubwa hapa hivi, watoto wetu watapata kazi, nini nini, stima itapita, kuna barabara itawekwa hapo kwenda kwa hiyo hoteli. Hiyo mambo mazuri lazima ulete kwa jamii, na kama utawa convince ama kama watakubaliana na maoni yako na wapitishe, hiyo ndio tunaita idhini ya ama approval ya jamii. Ardhi ya jamii haiwezi kupeanwa kwa umma. Ardhi ya jamii haiwezi kuwa ardhi ya serikali bila idhini ya jamii. Kwa hivyo wakati ardhi ya jamii kuwa imesajiliwa na cheti kiko, hiyo inamaanisha that land is fully vested to the community. Title hiyo kisheria imelindwa.
Kuibadilisha kutoka kwa jamii kwa mtu binafsi inafanyika kwa njia ya kisheria na njia ya uwazi na pakiwa na idhini ya full community assembly. Na nataka wakati mnaunda your bylaws uniambie, kusajili ardhi ya jamii ni rahisi, na mnajua ardhi ni is a factor of production. Hii ardhi Mwenyezi Mungu alikuwa anataka iweze kutusaidia. Hatuwezi kuwa saa yote na tutaendelea kuchimba chimba mizizi huko tukule. Dunia inabadilika. Kuna maisha mengine hatuwezi kuendelea naye. Simeona hali ya anga vile imekuwa. Zamani kulikuwa kunanyesha vizuri sana. Sasa hii kunaendelea mvua ikipungua. Maisha itaendelea kuwa ngumu. Lazima tuende na wakati. Na kwenda na wakati itabidi tupitishe swala ambaye itabadilisha maisha yetu na itaweka pesa kwa mfuko na itabadilisha maisha yetu. Kwa hivyo uamuzi itabidi ufanyike. Sasa hii mko watu 20,000, si ndio? Census ya 2019 ilikuwa inasema mko 20. Ilikuwa inasema mko 20,000. Sasa hii ile kitu inaitwa ile kweli? Sinasikia mnakula ile la kweke. Hiyo ni kitu ya kuongeza watu. Utaendelea kuongezeka. Niambie watu 50,000 ukiwaita utawaitaje? Okay, unaweza ita kwa radio. Na ukiwaita utawaweka wapi? 20,000 people, 40,000 people ni watu wengi sana. But idhini ya community lazima ipatikane kabla ya a major decision affecting their land. Free, prior and informed consent. Na hiyo ni sheria. So mtu hawezi keti mahali aamue hiye mnataka mradi aina hii kwa hiyo ardhi ya jamii na mradi ambao utawasaidia. Consultation na idhini. Hiyo ndio sheria mlipitisha 2010. Public participation. And now kuna free prior informed consent. Idhini ambaye ni ya hiari na ni ya kabla ya mradi kuanza. Sio tuanze mradi kama ni ndamu. Mtio mradi uanze alafu baadaye tuanze kutafuta consent ya wananchi. No, ni kabla. Na hakuna pia mkataba ambao mradi utawekwa kwa ardhi ya jamii utakuwa unatambulika kisheria kama jamii haijaelezwa vizuri. Full explanation. Na jamii lazima waelewe hiyo mradi utawasaidia namna gani na utawadhuru, inaenda kuanguka. Nikiendelea kumalizia, nataka niwapatie hadithi kidogo. Wakati wazee wameketi mahali katikati ya ardhi yao na wamewakisha moto, analinda kwa njia ya kuleta kuni, moto iendelee kuwaka. Hivyo hivyo ndivyo ardhi ya jamii iko, inadumu wakati kila mtu anailinda. Ile evidence ya hii ardhi ni yetu ni hiyo cheti, lakini hiyo peke yake haitoshi.
Kuna protection dhidi ya strangers. Sehemu hizi zikiwa ni sehemu za malisho, kuna hatari ya jirani alete mifugo yake na kwambia mifugo yangu haina haja na ardhi, nataka nyasi. Kwa hivyo kuna access, aziangalie na apeane comments, sababu unaweza pitisha kitu ambaye inagongana na sheria zingine za Kenya. Unajua mnaweza you might think you have, now that you have become a community, you have your own country here. Na naona tukimaliza hiyo tunaita community assembly.
Asotele kona yote. Kale ne? Ng'onyu wendi kapkirwok. Bas, kale tugul cho kamwoe kole makout ole bo register. Kale choto chochene. Bas, kewanying. Ale biik cheng'olole. Ale mama, hawa ndio watu ya kusema.
Hapa kuna committee mumechagua, Community Land Management Committee. Hao ni si ni wafanyakazi wa community, sio wenyewe. Na bila community assembly ni kama simba ambaye ameng'olewa meno. Hao tu ni daraja ya outside world na community assembly. Kuna maamuzi ambaye lazima ipitishwe na community assembly. Kwa mfano, wakati mumepata mtu anataka kulete rasilimali zake kwa ardhi ya jamii, leasing community land, lazima kikao kama hii ipitishe. Pengine mumepata mzungu ambaye anataka kufanya conservation, anataka kuleta ndovu ama kusema hizi ndovu ni zake na zinatembea kwa ardhi yenu, hiyo lazima community wapitishe. Mkiwa mmepata cheti na ardhi ya community inajulikana, kubadilisha hiyo mpaka hata kwa futi moja, lazima wenyewe wapitishe, pitishwe na community assembly. Sio vitu usikie community assembly, CLMC walikutana na mwekezaji huko Bungoma na wakaandikania vitu. Wakifanya hivyo, hiyo ikijaribu kwenda kotini inakunywa maji. Imejaa. Tuseme kuna mwekezaji amepatikana ama kuna rasilimali ama madini imepatikana kwa ardhi ya jamii ama dhahabu, mapato ambayo itapatikana pale, ile tutagawana namna gani? Lazima ikuje kwa community assembly, tuelewane hapo inatoka ngapi, ngapi itabaki kwa community, ngapi itaenda kwa serikali. So kwa kifupi, msema ukweli, mwenye kusema ni community assembly. Thank you. So sheria sasa tumesema inakubali muchague watu katikati ya 7 Na 15 ambao wanaitwa Community Land Management Committee. Hao ni caretakers wa ardhi ya jamii, sio wenyewe, lakini pia wako na majukumu, wako na duties, na nataka tujue tunawachagua waende wakafanya nini. Kitu ya kwanza, kuna ile register tusema, hiyo register, nani anaingia pale, nani anatolewa, au ndio wanailinda, na records zingine, ma receipts. Na by the way, mko na ofisi kitu mkiwachagua, kitu ya kwanza, hatutaki kwenda kutafuta mtu kwake nyumbani, wafungue ofisi, hata kama ni ya kukomboa, ambaye community watakuwa wanaangalia hiyo ofisi na ikuwe inafunguliwa kila siku fulani, ama project fulani ianzishwe ama iendelee, CLMC ndio wataimplement. Si nilisema ni wafanyakazi wenu, hao ndio sasa wataenda kufanya hiyo kazi kuhakikisha ile mmepitisha imetendeka. Mikutano kuhakikisha kuna kitu wamesikia huko inafaa ikuje kwa community assembly, ni jukumu yao kuhakikisha hiyo wamesikia huko, investor coming, community assembly wamejulishwa, wamepitisha ama wamekataa, minutes ziko. Hiyo ni kazi yao. Mapato kwa niaba ya jamii, any income, kuhakikisha pesa zinatumika kwa njia ya wazi, ile boundaries ambazo ziko kwenye cheti ambayo Community Land Management Committee watakuwa wanaweka to make sure the boundaries are protected na hakuna encroachment. That is the work of CLMC. Na pia kuna bylaws, katiba ya jamii ambaye itakuwa inaeleza mtu akipatikana amevunja sheria ya jamii, pengine kuna penalty. Vile mlichagua, kama unaweza chagua, si unaweza mwambia kuja nyumbani, tabia yako haijatufurahisha. Kwa hivyo hii sio two term ama three term. Ukichaguliwa unaweza kuitwa nyumbani. Sasa tunataka ziandikwe, na zikiandikwa zinakuwa ni sheria, na hizo sheria kuna vitu lazima zitatue ama zipeane mwelekeo. Sababu sheria zinapeana utaratibu, njia ya kufanya jambo fulani. Grazing, tutakuwa tunalisha namna gani? Huwezi kuwa unaamuka alafu na ng'ombe zako zinaenda hivi na za mwingine zinaenda hivi. Hata kwa nyumba yako si lazima kuwe na order. Imagine uko hapo, mtoto unaona ametoka shule, ameenda mahali unawekanga pesa, unashindwa anatafuta nini hapo, because hakuna sheria, yeah? Mama anakuja, yani uelewi nini inatendeka hapo, ama agonganishe mlango na uko hapo, lazima order. Mtu akiingia hapo, kitu ya kwanza kugonga, si ndio? Ehe. Unataka nini? Order kidogo, si ndio? Utaratibu. So grazing kukuwe kuna utaratibu. Kuna wengine naonanga wanasema mwezi fulani sisi wote tunalisha hapa, kuanzia mwezi fulani tunalisha hapa. So Mwenyezi Mungu si alete mvua, na akiamua alete, na tulilisha kila mahali. So utaratibu. Of course, na nimeambiwa mko na ile mnaita indigenous knowledge. So let the indigenous knowledge inform the grazing systems. Document it. Katakata, na kama wangengojea pengine wangefaidika. So that knowledge ikuwe translated into written legal rules ndio muweze kushare na other parts of nchi hii. Seasonal migration routes, hizo sehemu za kwenda kwa caves, tujue utaratibu. Secret forest, ritual places, tukuwe na sheria ambayo ina address hiyo utaratibu. Mito, sehemu maji, ile Chemichemi, na nimeulizia nikaambiwa mko na sehemu mmetenga za makao. Mtu haendi kuweka nyumba mahali popote. Sheria inasema jamii wanaweza tenga sehemu za ardhi yao kwa makao, settlement purposes, settlement planning. Kuna sehemu nimeona kule Northeastern kuna kuanga na kiangazi kali sana, hata moto inawaka yenyewe. Inabidi tuite usaidizi kutoka kwa national government ama KWS wakuje kusaidia. Hapa mmewahi kuona moto? So you also address those are natural disasters. Those are disasters. Mtu anaweza kuwa anakunywa masigara yake huko aangushe moto iwake. Wakati inawaka inaharibu mazingira. Hiyo ni malisho ya ng'ombe, ya mifugo. Moto to address, ikitokea tutaizima namna gani? Tree harvesting rules, miti itakuwa inakatwa namna gani? Nimepitia hapa hivi nikaona vile imeanguka yenyewe na imekauka. Ukiacha hapo si itaoza. Na hii mchanga naona vile iko haitaki mbolea zaidi. Hiyo miti hamuoni ni rasilimali inaweza saidia. Eh? Kuna prisons huku, prisons zinaonanga wakinunua kuni. Hiyo wafungwa wanapikiwa chakula na kuni. Na ndio hii mnaacha hapo inakaa hapo mpaka inaoza. Nasema ile imekomaa, iko miaka imeisha, imeanguka yenyewe. Hata mvua imenyesha imepigwa na upepo ikaanguka. Pia in your bylaws tuangalie mahali kuna binadamu, mizozo haikosi. Mizozo ikitokea, conflict, tuta address namna gani? Maybe kuhusu membership ama viongozi hao mmechagua wakikatalia kwa ofisi, tutatatua namna gani? Unaweza chagua chama ni wa CLMC na wakati wa muda wake wa kutoka unaisha, anaenda kotini, anakuja na order, anasema akitoka haki yake itakuwa imekuwa infringed na ako na court order. So let us address conflict ndani ya membership, I mean, yeah, conflict ndani ya community yote na conflict ndani ya leadership. Mfikirie mbele nini mizozo inaweza tokea wapi, sababu hatutaanza kuangalia ku review our bylaws wakati makosa yametendeka. Makosa ikitendeka ndio naangalianga sheria ilikuwa imesema nini. Kumbe wenye walikuwa wamedraft walikuwa wameona shida kama hii itatokea. Na pia to address penalties for environmental destruction. Nimeambiwa Ondieki na Chepkitale ni maengineers wa mazingira. Hii msitu, hii miti yote hamujakata na hakuna mtu amewaambia msikate. Ni nyinyi wenyewe internally mlisema miti haikatwi. Na mmoja wenu hii majenzi akiangalia aseme hata hii mababu zetu hawakuwa wanajua kutafuta pesa, akuja akate hii miti siku moja na aweke kwa lori ayapeleke Bungoma, ataadhibiwa namna gani? Na atasema I'm a member of that community. Tunasemaje? Wakati mila ama vitu ambavyo tumekuwa tukifanya over time, customs, wakati tumeiandika clear, zinakuwa na nguvu kisheria.
Sheria pia inatambua ama inakubali jamii watenge, amini watambue na watenge na walinde hizo sacred caves zenu, mahali mtatairia watoto, mahali mnazika wazazi wenu, sehemu ambazo ni za kwenda maombi. Maombi ni aina mingi, sehemu ya Jesus Christ. Kuna ingine unaenda kuomba ile wazee tunasikianga hatujui kuona, lakini mahali wako wanatulinda. Kuna sehemu wanaendanga kuomba, tutambue. So hizo sio sehemu ambazo hazina wenyewe na hazina maana. Hapo ndio identity yetu iko, na tukiziharibu tunaharibu historia yetu. Nikimalizia, mnakamua maziwa. Wakati maziwa inawekwa kwa, unaweka kwa sufuria ama ni kwa kibuyu? Maziwa tuseme tumekamua na tumeweka kwa kibuyu moja kubwa. Kila mtoto anaweza kuja na kikombe kama hii, achote, akunywe, sababu imewekwa mahali moja. Lakini hakuna mtoto anaweza kuja achukue hiyo kibuyu apeleke kwao, afungie na akataze wengine. Kwa hivyo ardhi ya Chepkitale ni ya sisi wote. Hakuna mtu anaweza sema na ako na uwezo wa kusema ni yake. Hiyo tunasemaje? Ardhi ya jamii inataka inclusion, women, vijana, minorities. Hii ni jamii moja ya Ngiki ama kuna kajamii kingine kadogo hapo? Yeah? Ama kuna familia mnasema hata hawa sio Ngiki ya ukweli? Yeah. Sababu kuna jamii tumeona ile jamii kubwa inataka kumeza ile ndogo. Sasa hiyo sheria inasema ukijaribu hiyo ni shida unatafuta, utafaulu. Sheria inasema unaona ile Community Land Management Committee ya watu 7 mpaka 15. Okay. Joy, rasilimali ambayo iko kwa ardhi ya jamii, grazing, water, forest products, zile sehemu unaweka mizinga ya nyuki, cultural spaces, pole na ile asali akakula akamaliza. So wakati jamii wanaanza kupigana wengine wenyewe, kuna uwezekano na hatari ya watu wa nje kukuja na kuharvest, kuvuna ile urithi yao. Kwa hivyo hapo tunasisitiza kabla ya ndani yenu, na pia kuna hatari ya kutoka nje. Mtu miongoni mwenu anaweza tafuta sahihi na aseme ni za jamii, Anaweza tengeneza minutes ambazo ni bandia. Anaweza sema akiwa na hizo sahihi zenu, anaweza ingia kwa mkataba na watu kutoka nje, na akuje ukute kona moja ya ardhi yenu imepandwa viazi. Mkiuliza ni nini, ako na makaratasi. Interference ya kisiasa ako nazo, na kila mtu anapenda pesa. Na kupitia viongozi zenu, naongea juu ya promise. Mtu aseme hapa naongeza milioni 50. Milioni 50 watoto wenu watapata bursary nini nini. Mkishakubali, nataka tuangalie ile mlima na tuweke mikono namna hii. Tuangalie hiyo mlima ambaye imemeza wazazi wetu, na mrudie maneno haya nyuma yangu. Ndio hiyo mlima wazazi wetu ambao walituacha, na sheria iweze kusikia sisi. Tutatetea na kulinda misitu yetu, maji yetu na sehemu zetu ambazo tunaziheshimu. Tutakataa ufisadi na ugawanyiko. Hiyo sauti nimeongea sana, na kuna hatari ukiongea sana, watu wanaweza boeka, na akina mama wasikie wakiongeleshwa na mmoja wao.
Asante. Hamjambo tena. Tupigie Mr. Musyoka makofi. Asanteni. Mr. Musyoka ametufundisha mambo mingi sana. Si tumejifunza. Mimi ningependa tu kuguzia kitu topic kuhusu ile tunaita inclusivity and women rights, ama kwa Kiswahili ujumuishaji na haki za kina mama katika ardhi. Na nimefurahia sana kuona wamama. Tulipofika hapa mkutano karibu saa 4 hivi, tukapata wazee na tukaanza kujiuliza kina mama wako wapi? Kwa sababu katika hii katiba yetu ya Kenya ya mwaka 2010 inaongea sana kuhusu katika usajili wa ardhi ya jamii. Sio sisi tunasema lazima wamama wakue, bali ni sheria. So kina mama nimefurahia sana kuwaona, na mumesikia wakati tutarudi hapa, the next time tunarudi hapa, sio kitu ingine inatuleta, ni mambo ya ile mkutano ingine mtatuona hapa ni ya nini? Kuna wale wako wanasikiza. The next time mnatuona hapa tunakuja uchaguzi. Uchaguzi wa CLMCs. Na sheria ya usajili wa ardhi ya jamii inasema tukichagua what is it?
Kale ole iburtoi biik chenyo kerube ole olobo koit koran yo kesirtoi yo kebore kaita nyebore kimoche kila kesirta bondet amebore kakesirta chepyosiek.
Yaani mila zetu sana sana zinasema nafasi ya kina mama ni jikoni. Ikifika ni wakati ya kuongea kuhusu mambo ya ardhi, wamama wakae kando, wazee ndio kusema. Lakini niko hapa kuwakumbusha kwamba sheria sasa inatetea haki za kina mama na lazima tutembee nao moja kwa moja, otherwise wanaweza sema hii process haikufanywa kihalali, si ndio? Na hatutaki hivyo.
Tunataka kila mtu ajumuishe bila kubagua, wale walemavu, vijana. Najua pia kuna jamii wanasema vijana hawaongelei mambo ya ardhi. Mambo ya ardhi ni ya wazee. Wazee ni hivyo eh? Zamani kuna hizi mila ambazo tunaenda tukiziacha nyuma kwa sababu they are not serving us, si ndio? So tutakapokuja next time hiyo mkutano ya election ya CLMCs, hatutaki wazee ndio wanakuja kwanza, alafu saa 7 ndio wamama wanakuja. Hiyo siku kila mzee ashike bibi yake mkono na mkuje asubuhi tuchague wale ambao watatusimamia katika management na administration ya ardhi yetu ya jamii. Si ni sawa? So CLMCs tutakuwa na kina mama, tutakuwa na wanaoishi na ulemavu pia. Sheria imesema lazima tuwakumbuke. Tutakuwa na vijana ama youth. Sijui kama ni, sijaona youth hapa kweli. Eh? Oh, ndio wale pale. Eh? Youth mko wapi niwaone? Mwingine ameinua mkono na ako na ndevu ya white. Eh? Youth mko wapi? So mjue pia nyinyi mko na nafasi katika CLMC. Lazima mupate representation. Sawa? Na pia wale minorities. Sijui mumesema hakuna minorities among you. Eh? Clan ndogo ni minority, si ndio? Tusiwafinye wale clan kwa sababu najua there are big clans and small clans, eh? Lazima ikuwe a true representation ya sisi wote hapa. Na pia lazima tukue na geographical representation. Si kuna several locations hapa ama sub-locations. Sub-locations. At least lazima tupate representative kwa kila sub-location so that sisi wote tunahisi kwamba tuko well represented. Kina mama wako, vijana wako, wanaoishi na ulemavu wako, na pia wale minorities wako katikati yetu. Ni vizuri tutembee pamoja. In short, mimi nasimama hapa kuambia usajili wa ardhi ya jamii sio role ya a group of people. Ni lazima sisi wote kama Ogiek tushirikiane, tuende pamoja. Si ni kweli? So kina mama, haki yenu ya kwanza ni hiyo nimeongelea ya CLMC. Na sheria iko pande yenu. Nataka kina mama wajue kwamba ardhi sio ya wazee tu na ng'ombe yao. Pia sisi tuko na haki ya kutumia kwa usawa. Kama ni kuweka shamba yako, kama ni kufanya ukulima yako, hii ardhi ya jamii inatunufaisha sisi wote. Pigeni makofi. Haki ingine ni kupiga kura katika zile mikutano nataka kupitisha kama jamii. Lazima kina mama wakuwe kwa mikutano. Sio wazee wanaenda kukaa chini wanaamua na kina mama wako nyumbani. Lazima kina mama ndio kupitisha kitu ikuwe halali, lazima kina penda kuguzia kidogo. Katika hii sheria ya Community Land Act, wamama wamepewa nafasi ya kuomba kutumia jamii kwa kipekee. Ninamaanisha aje? Kina mama, sijui hapa kama mko na zile zinaitwa chama, groups ama chama mko nazo. Kupitia CLMC mnaweza omba nafasi ama sehemu ya shamba. Hapa hamuiti shamba, mnaita ardhi. Nafasi ya ardhi, mseme sisi kama kina mama tunaomba hapa eka 10.
Kama sijui ni kuna baskets nimeona mzuri sana hapa mnatengeneza za zinaitwa nini? Bamboo, the bamboo baskets. Muweke ikuwe kama biashara yenu, yaani mahali nyinyi kina mama ama kwa makundi yenyu mnafanya kazi ambayo inawajenga na inawainua. Sio lazima tu ni basket, hata inaweza kuwa kuweka mbuzi. Huko mahali nimetoka, wamama wameomba tuseme kama ekari 20, wameweka mbuzi hapo, na unaona wananufaika na wanainuka sana. So hii sheria imekumbuka kina mama, na mjue mko na haki hapo na inasimama na nyinyi, sheria inasimama na nyinyi na mnatambulika, msikie mumetambulika. Kuna haki ya mwisho nitaongelea ambayo kwa Kiingereza tunasema kina mama wako na right ya land use katika land use planning ama upangaji. Vile tumeelezewa process, tutakuja tutafanya election ya CLMCs. CLMCs wetu watatufanyia, wata apply for registration ya community na tutapata ile cheti yetu ya kama Ogiek community, tupate cheti chetu cha kusema tuko registered kama community, na tutaendelea na tutakuja hapa kufanya survey ama hiyo mkituonyesha mipaka yenu. Tutapokuwa katika hiyo process, tutakuwa na physical planners hapa ambao tutakuwa tunajipangia ardhi yetu vile itakaa. Tukisema hapa tunatenga eka 5 ya hii na hii, hapa tunataka tutenge tuweke hapa nini, shule, hospitali. Hiyo upangaji, hiyo ndo ninamaanisha. Kina mama muko na right katika upangaji wa ardhi yetu. Vile mtapanga hapa, sheria imetambua kwamba mko na sauti na tunataka kusikia hizo opinions zenyu. Mkisema tunataka hapa kukue na hii, kukue na hii, upangaji basically. So ningetaka tu, nilikuwa nataka kuguzia hiyo so that tukiendelea mbele kina mama wasikimbie kukumbukwa na alikuwa part of the process. Si ni sawa? Asanteni sana, sitaongea mengi, nitapea ndugu yangu atatufundisha kuhusu mazozano ama dispute resolution, because tunasema tukizozana process inaenda ikikua, haiendi mbele. Ni ile analogy tulipewa ya kama mtu amekukanyanga kwa kiatu hausongi mbele, na sisi tunataka tusonge mbele haraka haraka tupate cheti chetu. So tutasoma kidogo kuhusu mazozano na vile tutatatua in case kuna conflict inatokea, tutatatua aje ndio tuende mbele. Asanteni kina mama, tuko pamoja.
Asante Madam John Joina, tumpigeni makofi vizuri Joina. Mimi nitawapitisha kuhusu mgogoro ama namna ya kusuluhisha migogoro katika ardhi. Na before niendelee, ningependa kushukuru, I think nafurahia sana kuona vijana wako area, vijana wamejaa kule Joina. Naona Joina amefocus sana na wamama, lakini mimi nafurahia sana pia nikiona vijana wamekuja hapa, kwa sababu wao ndo wazee wa future, si ndio? So wamefanya vizuri pia kuja, asanteni. Nitawapitisha kuhusu namna ya kusuluhisha migogoro. Hii constitution yetu imejali sana watu wa community land mostly. Kwa sababu ni mambo na community land iko na migogoro mingi sana, hata si community land peke yake, mambo ya ardhi kila mahali hii dunia iko na mashida mingi sana, especially ikianza process ya kuregister, si ndio? Hata hapa migogoro pia iko mingi.
Lakini constitution imetupatia hii Community Land Act section 39 to 42 regulations kuwa kuna dispute resolution, namna ya kusuluhisha migogoro, kwa sababu watu wengi wanaonanga kusuluhisha migogoro ni kwenda kotini, lakini constitution imetupatia alternative mechanisms. Naweza sema alternative mechanism ni mbadala, suluhisho mbadala. Moja, suluhisha kabla ya kwenda hata kotini, si ndio? Dialogue isipofanya kazi, I'm sure kuna process ya mediation, watu wanakutana ili suluhisho. Si pia tujaribu, in case kutakuwa na migogoro, tutafute mtu atuja yeye akuje atusuluhishe, at least tusiwe tuna waste pesa mingi kwa koti na time, si ndio? Na hiyo ya nne ni kusuluhisha, si ndio? Na hatutafaidika. So hii alternative dispute resolution ndio the best. Court imeemphasize sana, I mean constitution imeemphasize, imetia nguvu sana kwa jamii yetu kwa sababu ya hali yetu ya kimaisha. Alafu pia kama hakutakuwa na, before tufike kotini, kuna hiyo committee inafomiwa na waziri ambayo iko na deputy county commissioner ambayo ndo chairperson, alafu yeye ndo chair of the committee, overall leadership, eh? Na wa pili ni land adjudication officer, officer wa kutoka lands. Yeye ni kama secretary, ni katibu wa kuandika ile minutes za hiyo ni na kupatiana pia sheria za ardhi kama nini hapo. At least tumepata solution ama suluhisho muhimu zaidi na tupate kufaidika na ardhi yetu. Ndio tusigharamike sana, kwa sababu hali ya uchumi pia kwetu ni mbaya, hatuwezi kotini na hiyo mambo mengine, si ndio? Mimi sitachukua time mingi, nilikuwa nataka kuwajulisha tu hiyo mambo kuwa tujue kuna mbinu mbadala ya kusuluhisha kesi zetu bila kuenda kotini, ambayo ni constitution imetupatia hiyo powers. Kwa hayo machache, nitampatia mic boss wangu hapa, atatupatia mwelekeo. Asante.